Kwa hizi fedha mnazozipata mnaweza kuplani. Sasa hivi bei ya kuweka lami imepungua mno. Zamani kuweka lami kilomita 1 ilikuwa inaenda mpaka bilioni 1. Lakini leo lami ya mjini hapa ni milioni 300 tu. Milioni 300 tu. Hata manispaa wenyewe kupitia mapato yenu milioni 300 tu mnaweza kuweka lami. Na nyewe manispaa hapa kila siku mnagombana huko ofisini kwenu, hamtulii. Mkurugenzi na watu wako mnagombana tu, maendeleo hamyafikishi huku kwa sababu ya migogoro yenu ndani ya halmashauri. Hamwezi kupata fedha kama nyie hamzungumzi lugha moja huko ndani kama watendaji. Nataka hiyo ndio message yenu hiyo, halmashauri, mkurugenzi, mweka hazina na timu yenu mnagombana tu kila siku huko, taarifa ninazo. Na mimi nawaonya leo kwa mara ya mwisho, vinginevyo hivyo viti mtaviacha mkivitamani. Hamkusanyi vizuri kodi. Mwaka uliopita mlikadiria kukusanya milioni 800. Mmekusanya 500, bado 300 zimebaki kwa watu wakusanyaji wenu. Hao wakandarasi wenu wote hamwasimamii vizuri. Hayo makampuni yenu matatu hayo hamyasimamii vizuri. Na kila mmoja ana deni hajamaliza, mmeendelea kumpa zabuni. Kwa nini mnampa zabuni mpya akiwa hajalipa deni la mwanzo? Mkuu wa mkoa, nenda pale, simamisha kampuni zote zilizokuwa zimeacha zina deni na zinaendelea tena wakiwa na madeni nyuma. Lazima walipe deni la wananchi wa Shinyanga ili pia waanze kupata kazi nyingine. Kama hawawezi, watafute makampuni mengine. Shinyanga yako mengi tu. Na wakurugenzi, acheni kuzibeba kampuni ambazo hazifanyi vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato. Wananchi wanahitaji barabara ya lami, wananchi wanahitaji shule, wananchi wanahitaji vituo vya afya zaidi na zahanati. Tutakuja tena hapa kushughulika na nyie tu. Na safari za Shinyanga bado zipo, nafuatilia Pamba. Nikija na Pamba nakuja na manispaa hapa kuja kushughulika na nyie. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wenu wa watu wa halmashauri hapa.